Viongozi wanawake kutoka vyama tofauti tofauti wametoa mwito kwa wanasiasa kukoma kuendeleza siasa za urithi wa urais mwaka 2022 na badala yake wajihusishe na shughuli za kuboresha maendeleo na umoja wa taifa. Wamesema cheche za maneno kutoka kwa wanasiasa kwenye kampeni ya mwaka 2022 huenda zikawagawanya Wakenya na kuzua uhasama miongoni mwa jamii. Wakati huo huo, mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria ameunga mkono wito wa wanasiasa kusitisha siasa za mwaka 2022 na badala yake kuzingatia maendeleo. Aidha, Kuria amesikitika eti baadhi ya wanasiasa wanazidi kumshambulia kuhusu matamshi yake alipomsuta Rais Uhuru Kenyatta kwa kutozindua miradi ya maendeleo maeneo ya Mlima Kenya licha yake kuomba msamaha kwa rais.
Amani tunaiomba. Amani tunaiomba.
Ujumbe kutoka kwa kundi la viongozi wanawake kutoka Bunge la Taifa, Seneti na mabunge magatuzi wakitoa sauti yao kuhusu joto la siasa za kumrithi Rais Uhuru Kenyatta ambazo zinatisha kusambaratisha chama cha Jubilee na kuleta tumbo joto nchini.
We embrace inclusivity and reject politics that pit tribe against tribe, region against region, and party against party.
Wanasema miradi ya maendeleo sharti isambazwe kote nchini. Wameunga mkono juhudi za serikali kupambana na ufisadi na kuleta uwiano.
We stand with His Excellency President Uhuru Kenyatta and Right Honorable Raila Odinga in rejecting early campaigns that are polarizing this country and opening wounds when elections are more than 3 years away.
We are going to stand with His Excellency President Uhuru Kenyatta, His Excellency Raila Amolo Odinga in the new path that they are leading this country in. We are for the path of peace. We are for the path of unity.
Kabla ya salamu za heri kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani mwaka uliopita, wabunge wa upinzani walikuwa na msimamo tofauti. Ama tena yaliyopita si ndwele.
You are desperate and you're sinking, and you're looking for every straw on which to clutch. Now every day you have been clutching on Raila. Today you are clutching on the judiciary, you are clutching on Maraga, you are clutching on Justice Odunga. We will not allow you.
We have removed our ballets as a brigade. We have removed the handshake resist ballets.
Tumeamua kuunga mkono swala la kujenga madaraja ya kuleta umoja na amani katika taifa letu la Kenya. Tunajua sisi kama Wakenya tumepitia mitihani mikubwa. Tumekuwa na uhasama baina ya sisi kwa sisi.
Mwezi wa Mei tukiwa kwenye maombi pale Safari Park, maombi ya kitaifa, ninakumbuka ya kwamba kulikuwa si tu mikono watu kushikana, bali watu walikumbatiana. Kulikuwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Raila Odinga, Mheshimiwa Naibu wa Rais William Samoei Arap Ruto na vile vile Mheshimiwa aliyekuwa makamu wa Rais Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Swala nitakaloliuliza ni hili. Je, mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo watu walivyokumbatiana ilikuwa utani ama ilikuwa ukweli?
Moses Kuria ambaye ni mmoja wa wanasiasa waliomsuta Rais Uhuru Kenyatta kwa kutowajibika kimaendeleo kwa watu wa jamii ya Mlima Kenya na kuzua mtafaruku mkubwa amejitetea.
I offered my unqualified apology to the president for any hurt and misconception that my words may have created. I hereby reiterate that apology to the president and my fellow Kenyans.
Kuria anasema anaunga mkono juhudi za Rais Uhuru na Raila kuleta upatanisho nchini. Anadai baadhi ya wanasiasa wanamchimba kisiasa.
Whereas I have no problem with politicians taking opportunity to revive their dead or collapsing political careers, I am troubled that they are doing it in a manner that is designed to create a rift between myself and the president.
Mbunge wa Mumias Mashariki Benjamin Washiali anayeunga kampeni za naibu rais William Ruto kumrithi Rais Uhuru Kenyatta ameonekana kubadili nia iwapo Ruto ndiye mgombea pekee wa urais katika chama cha Jubilee.
I am telling members of Jubilee Party, wherever they are, that even if there was an agreement for us, we don't honor any agreement, and we know that as membership, during the nomination of our candidates come 2022, we will decide those who will run on our behalf as president, as governor. We were not going to rely on an agreement, and I'm sure there's no any agreement or MOU that had been written between the president and the deputy president. But what I know there was, we were making statements, and Most of us know what our leaders were saying about 10-10.
Patrick Amimo, KTN News.